Ni aje watu wangu wa nguvu. Hey. Welcome to the show. As you can see around, this is all art. This is all art. You already know this is Mwapa TV, the home of all entertainment, place where we nurture art and young talents. I'm your host, Job Young. Job Young, ever young. Manze, leo manze niko na msee. Nimewaletea msee moja poa. Au jamani art. Anafanya art, entertainment, artist, rapper. Yo, da, da, kila kitu anafanya msee. So leo nimemleta kwa show. So tumsikize kona yapi, tumjue ametoka wapi, anafanya nini, so far amefanya gani na gani, na tunangoja kitu gani. So welcome to the show. Subscribe, like, comment, share hapo chini. Kazi iendelee. Karibu bro. Karibu bro, karibu bro kwa show. Ni aje bro?
Inakuwa poa, mambo poa tu,
Mambo poa? Songa kidogo kwa vidude hivi mwanangu, unajua vidude hivi kwa kawaida hivi sasa.
sawa kabisa, mambo mazuri.
Mambo fresh. Habari ya wewe bro?
Mimi ni mwema, namshukuru Maulana, kila kitu shwari.
Unaendelea vizuri? Safi baba. Karibu, karibu kwa show.
Naam,
This is Mwapa TV.
aha,
Kama umesikia ni home of entertainment and art kabisa, kila kitu ndani kwa ndani.
ehe, sawa.
So bro, labda utuambie, uambie mafans wangu hapa ama mafans wa Mwapa TV unaitwa nani, anzia hapo jina kuendelea.
Mi naitwa Allan, ni mkazi wa mji wa Voi. Hasa mi hufanya usanii, usanii kwa mziki. Tukizungumzia my releases, kuna nyimbo hapo awali nilifanya na kundi lilisambaratika, you cannot get them together, but sasa nashughulikia ngoma ambayo inaitwa Alexander the Great.
Alexander the Great. Kwa hivyo ulikuwa kwa kundi wewe?
Nilikuwa kwa kundi linaitwa Up Unleashed Potential. Tulikuwa na MyFlow, tulikuwa na Dine. Kuna msichana yuko Marekani, yeye alisema anataka kuhusishwa, akija atafanya kazi na sisi, hatafanya kazi na wale walio mji mkuu wa Nairobi.
Yeye kwa Marekani.
Ako Marekani, anaitwa Card Girl.
Card Girl, Card Girl Marekani, kwa Marekani hiyo.
Card Girl ndani ya Marekani. So tuko wanne, tuko wanne kwenye hiyo kundi Unleashed Potential, lakini utaiweka up.
Mkoani kwa group. Group umesema group kundi inaitwaje? Unleashed Potential.
Tunafupisha sababu yani tunataka kuiweka juu, watu wa recognize na haraka.
Okay. Ya ikuwa kitu aha, wazi kabisa.
Naam,
So umesema mkoa nne au wengine wewe unafanya
tuko wanne. Mimi kwa upande wangu tuliendea solo projects tulipogundua ya kwamba kila mtu anakuwa kwa ubunifu wake.
Ya creativity.
Sasa mtu awe free, feel free ule wakati wote unataka kufanya new release. Maana Card Girl sahi hata pia hahusiani na mziki. Unaona, people grow.
Oh.
Yeye sahi yuko kwenye WWE, World Wrestling Entertainment.
Oh, anafanya yo yo zile maneno zile.
Naam, na anaenda na jina kama Belea sahi.
We Belea.
Belea amepewa hilo jina.
Belea.
Sasa unakuta ya kwamba amekita misuli, ukimuuliza kama atarudi mziki, hilo swala ni nadra.
Hey.
Ameenda akajengeza, yani yeye mwenyewe amehit the gym vizuri na amekula vizuri.
Yaani
Sasa kurudi kwa mziki pengine atakuwa mzito.
yeye ni wale wasio wa WWE.
So people grow. Now me after up au Unleashed Potential, I cannot get the crew together.
Yeah, of course. Yule jamani, ule una wrestling, alafu ule mwingine naye new release.
Na hapa new release solo project, no, it can't work like that.
Oh man, haiwezi work, it can't work. Yep. So wewe umebase bado pale pale. Sasa ndio unaendelea.
Pale pale kwa mziki, unajua msingi, hata kitu ambacho kinawanufaisha wanadada ni kitu ambacho kimefanyika kwa muda.
Yeah.
Kama mwanamume ni mwanamuziki bora, mwanadada huiga mkondo, alafu anakuja pale anaipatia heshima yake. Sasa ni kama tulimtengenezea platform mwanadada huyu, ni wa hapa hapa Voi, lakini alipoenda Marekani alituma ujumbe kabisa, akasema anataka kuhusishwa na sisi.
Mlimtengenezea platform. Aha.
Ikabidi nimwandike kuondoa kisasi. Wajua vita wakati mwingine ama vile kupatwa na mikasa, ni wale watu ambao unawadhamini katika maisha yako na huwatilii maanani. Ukikosa kuwatilia maanani, ile huenda ikakuletea hujba ya aina yake.
Aha. Wanaondoka. Aha.
Unapatwa na visa tu, unashindwa kwa nini, kumbe ni mtu fulani anataka kukumbukwa.
Yeah.
Huyo alisema kwa kina, tumkumbuke.
Aha.
Kundi tuliloanza ni up. Mimi mwenyewe nilimweka hapo ndio ili hawa jamaa wasilete tashwishi, kusikuwe na bughudhi.
Kusikuwe na bugudha. Bro, unasikia Viswahili?
Naam.
Unasikia maviswahili hapo, mabugudha, matarbashi, matahabash, duma. Hey, jamaa unadi. Hey bro, leo Kiswahili. Wewe lazima jipange bro. So, Kwa hivyo sasa yeye ako kule Marekani, anafanya yale anafanya wrestling na nini na nini na nini kama na hizo.
Yuko Marekani. It's simply entertainment.
Bado ana entertain.
Kitu amenifurahisha ni kwamba hajatoka katika kufurahisha watu.
Yeah. Yeah.
Unapigana mieleka, unapigana mieleka na mashabiki wanafurahi ya kwamba we ni mpiganaji bora zaidi ya wengine wa kike, bado you are still entertaining.
Yeah. Wana enjoy. Bora unafanya vitu vina yeah. Exactly. That's yes.
Unafanya mziki, you used to be an entertainer. So kwangu yani ni kufurahisha watu, bado anaendelea kufurahisha watu,
Yes. Bado anaendelea kufurahisha. Zile inatoka mwereka nini na nini, kip kip kip, nashika jamaa weka chini nini nini, vitu kama na.
anamakinika na wanadada wenzake wanamakinika.
Wow, that's good, that's good. So group bado sasa wewe kwa vile inaonekana kwamba bado group iko ni ile kwamba kila mtu ako na mambo yake.
Naam, ile kundi ya Up iko. Tafadhali, kama we ni msanii na umeshikwa, you can always come back to base.
Exactly.
Up ni kama base station. Hapa ndo huwa tuna launch talent, tunaweza tukafanya hata new signings. Yani tuko na ukua kiasi hicho, tunaweza tukakumbuka mahali tulipotoka.
Okay. Wow.
But if people want to grow, na kueleza changamoto kuu zaidi ni kumshikia mtu mabawa na anataka kupaa.
Yeah.
I let these eagles fly.
Yeah. Unataka kushikia mtu?
I let the eggs hatch the eaglets.
Yeah. Unataka kushikilia mtu miguu na ako na mabawa yanaweza kupepea.
Na wajua mtu mzima ni mtu tricky sana.
Yep.
Huwezi ukamweka, huwezi ukamweka.
Ehe.
Haya ndo mambo ambayo mimi mwenyewe ninafikiria ya kwamba kwa ungwana tukumbuke sisi kama wasanii mahali tulipotoka.
Yeah. Yeah.
Project Up ni project yetu. Kama mtu yote ametoka alafu akalack ile capital, anaweza akastart over.
Yes.
Up ime provide base, iko pale pale.
Wow.
You just have to come back and invent.
Anaweza kuja akaanza tena ku come back and invent, alafu una exactly.
Be as inventive as possible.
Una control hizo mapieces zime break, alafu una come up again.
Unapanda tena, unapanda.
Wow.
Tumieni kitu hicho, hiko kiko wazi.
Wow. Bro, unakuja kali, unakuja kali.
Naam.
So umesema jina wewe unajiita Allan Allan State.
Allan State, jina la kimziki.
Allan, mbona Allan State? Hiyo state ni jina kwa nini?
Allan State, hili jina lilianza nilipokuwa shule ya upili.
Oh.
My ex-girlfriend and I, nilisoma hapa Presidential High School, watu wanaita Kenyatta, iko Taita, on the slopes of Taita Hill.
Shule ya upili umesoma wapi kwani? Presidential High School. Wow. Kenyatta au Presidential High School, man.
That's Presidential High School.
Hey yo, wase wa Kenyatta.
And
Allan ndio huyu hapa.
my girl went to marry girls.
Wale
So we were exchanging letters. Nikimwambia hii relationship haitashika, but I remember alinifanyia private visiting session.
Aha, kwa shule?
Sasa kwa shule. Sasa aliniambia niko na majina kadhaa ya kisanii, nisiangushe jina Allan Nation. So niliunganisha Allan and Nation, ikawa yani ni kama niko na taifa langu.
Okay. Okay.
I'm the president there really.
So inamaanisha we talent inaonekana hujaanza sasa hivi wewe.
So sijaanza sasa. So out of high school hili jina nikaligeuza kidogo because our country is referred to as a state.
Ah. Exactly.
So Allan Nation can also be Allan State.
Exact.
Yeah.
Nipe baba. Hiyo kali kabisa.
Naam.
Hiyo kali kabisa.
Naam, so my girlfriend then told me not to change that name. Hata kama tunaachana kwa kitu chochote, nisibadilike.
Yaani hata si parent ni girlfriend walikwambia usi Ah bro.
Ni girlfriend ndo aliniambia. I miss you, Wanjiru.
Hiyo ni vizuri.
Hii ni Kikuyu thing hapa.
I understand.
Ana
So wewe hiyo art yako ulianza kitambo. Ulikuwa unafanya art aina gani? Unaimba, unafanya nini? Unafanya what was your basically your art?
tulikuwa tuna deal na lettering, but I remember I had a back thought.
Okay. Yes.
If I focus too much on lettering, watu watataka kitu iwe picturesque.
Yes. Yeah.
Then I grew in college.
Exactly.
I went to the technical
Wow. Wewe ulikuwa unafanya lit sana, una literature thing una create alafu unaweka mambo kama na hizo.
I went to the Technical University of Mombasa.
Yes.
Pale vile kwenye illustration, kuna somo linaitwa illustration.
Yeah, illustration.
Pale sasa ndo nilianza kuwa mzuri na sura. I remember my mentor telling me, kaa mzuri na shapes na patterns.
Wow. Yes.
Because hata during the light of day kuna some parts ambazo unachora za image ziko dark, kuna some parts ambazo ziko light. Just reveal that, leave a void na unaendelea na mambo yale. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tulifanya. So pale nikaanza kucombine text na picturesque ideas.
Wow.
That is when I grew. Nili develop confidence.
Hiyo ni back then 20
Hapo, that was back in 2011.
2011.
The story about high school, that is 2009. 2009, I was in my final year in high school.
Wow.
2011, I was yet to turn into a graduate.
Yes.
Wow.
Manake hapo hivyo ni first two semesters.
Yes.
Kwa hivyo unafikiria tu hiyo illustration. Are you going to give it a good thing? And then there were painting techniques. That's when you grew.
So that's where now we came up with your idea. Now let me just una kustick sasa katika whatever ile the talent yenye uko nayo, art, kuchora na kufanya everything, kuillustrate everything, unaweka picha hapo, unachora, unafanya art.
Naam.
So far umefanya art, unafanya ni biashara ama unafanya kwako ni just unajientertain?
Kama vile niko na art piece ambayo siwezi onyesha hapa.
Yeah.
Kama vile niko na my new release under Allan State Alexander the Great, under Allan Art, with no signing at all, niko na picha inaitwa Lion on Buffalo.
Yes. Lion on Buffalo.
It's how life blends with the surrounding, the environs.
Yes. Okay.
Sasa unakuta in wildlife or in life out there in the wild, wanyama huwa wana interact katika njia tofauti.
Yes. Yes.
There is the hunter and the hunted.
Yeah. Yes, the hunter and the hunted.
There is the predator and the prey.
And exactly.
Yeah, so my most famous piece currently is my good piece right now is Lion on Buffalo.
Lion on Buffalo.
I have a title. It's like a sort of a library.
Wow. Wow, that's nice, bros.
Yeah, no.
That's nice, bros. So umefanya hiyo, that's what you are working on now.
That's what I'm working on now. Imeisha. You don't need to shake your audience. So I see it as a treasurable item.
Yes.
Ndo maana naiacha pale vile vile without any imperfections, bila kuiongeza wala kuipunguza.
Kwanza. Wow. Bila kupunguza. So alafu nasikia kwamba ama naona kwamba umefanya hiyo art pia, that's part of art unaendelea nayo.
That's part of art. You need to have a base.
Then also, yeah, then also unafanya pia na sana unafanya music.
Nafanya music. I cannot leave music. I cannot leave music because the bug bit me. The bug bit me back in high school.
Yes.
I was in my third year in high school.
Third year high school.
Yeah. So yeah, I was in my third year.
Form 3 years.
So I wrote my first successful verse. Those were good 18 lines.
Hey! The punchlines.
Yeah, so it is rumored msanii ambaye hajabobea ataandika 8 lines, maana ni shairi. Ataliandikia beti mbili alafu atakwama.
Oh yeah.
You face a writer's block from there.
Maha.
But in high school ni kama yani takataka yote ilipita.
Uh-huh. Yes.
Ilipita because those lines were long, those lines were well rehearsed.
Yes. Yes.
I discarded those lines, of course, yeah, for my first tracks.
Well composed. Yes.
It came out.
Wow.
My first track was Voi Town Celebrate.
Voi Town celebrates.
Voi Town Celebrate with Unleashed Potential. We were three.
With a whoa, that time the group was already ishakuwa that time.
We were boys. Ilikuwa ishashikana because we were two. There was my flow and then I was Ala Nation then.
Yes. Alan Nation, yes.
So Dime came in to collabo on the third verse.
Wow.
So we incorporated him into the crew. Sababu hakuwa na anything further. Alikuwa anataka kupursue career yake solo, but aliingia.
Oh.
Then tukaingiza msichana.
Wow.
The same story. History repeats itself.
Okay. Wow, that's nice, man.
Yeah.
That's nice, man. So unakumbuka one of your punchlines zenye ulikuwa umeandika pale, the first punchlines zenye ulikuwa unaweza kumbuka? That was your song, first song. The first track yenye umeandika.
Imekuwa replaced na hizi lines.
Okay.
Breathe, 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 and breathe again. I wanna let you know it take an hour to win. When business goes bad, you can raise the stakes.
Yeah.
I got a hotline like 90s, raise this kid into the new millennium thing.
Yo.
Christ died on the cross to save us from sin. Take a look at where I am, you can tell I've been two places I have never been to before.
Yo, yo, yo! Unasikia kitu, unasikia that's a punchline, man, my friend. Hizo ni punchlines kali. But unamaanishaje kusema hivyo?
You need to regenerate.
Yep.
You need to regenerate. Kama unakumbuka art yako ya kwanza, how genuinely involved you are, you're supposed to stay original.
Wow, man. Yeah, exactly.
So it's the same artist. The sound rarely changes. Una grow tu. So unafaa kabisa uache kitu pale. Ni kama akiba fulani. People are supposed to recognize you by some sort of things.
Yeah. Yeah.
You're supposed to have a code.
Exactly. Your uniqueness, your bro, nimerudishwa shule, bro.
A code of conduct. Sawa kabisa.
That's it.
Sawa kabisa.
So ukapiga hiyo ni ya kwanza ukapiga. Now that time you were with that kaledi unasema anaitwa nani?
Wanjiru.
Wanjiru.
Wanjiru, my girlfriend then, now my ex.
Yep.
Yeah.
Why your ex, kwani kuliendaje?
Tulikubaliana tunaachana juu ya ile story. Hii ni ile squad, kama ni msichana, hii itakutia kijito. Hii ni ile squad ya kupiga watu. So you are in high school.
Yep.
You are risking suspension or rather expulsion. Mi nikasema hiyo maisha ya uzushi siezani.
Exactly. Hapana, hapana, hapana.
Niliacha.
Yeah.
Nilikataa.
Hapana uzushi.
Nilikataa. Hakuwa msichana mmoja, hao walikuwa ni wanatembea makundi and they used to put to shame other girls.
Oh my God, man.
They were confident with their looks, they were bold. Nikasema hii kitu haifanyi. But then unapata tu kuna vitu mnaachiana and then that's key, kwa uzuri tu, lakini I'm a Christian by faith.
Yes. Kwa uzuri, kwa uzuri tu. Haiwezi make tuachane. Wow.
My mom is, so hiyo ilinipasua roho. I was heartbroken.
Oh, you are Christian.
Nikasema siwezi endelea na hii relation. Hatuwezi tukawa tunapiga watu vita kila saa.
Yeah.
So I isolated.
Wow, that's good.
I isolated.
So you decided to depart with her.
I decided to depart with her.
So yeah. So yeah, huko now where you are here now.
Yeah, to depart from Allan is here.
The Allan now is here. Unapiga now, nimekusikia hapo baadaye baadaye ukifanya kuna some song una wako niita Alexander the Great.
Alexander the Great.
Hebu tuambie something kuhusu Alexander the Great.
Alexander the Great.
Yeah.
When you are too biblical, you will not venture out there into the market because you're holding on to religion. But you're talking about the Greeks. The Greeks are a heathen nation compared to the Jews, which are a godly nation.
A godly, yes, exactly. Godly nation, yes.
So, when you're talking about the Greeks, you're thinking about this king who had religion from the start and yet he was heathen.
Yes.
So uko na dini lakini humwabudu Mungu. So it's indirect. Who gives you that much success?
Okay,
It is rumored that even heaven paved the way for these events and happenings.
Exactly.
This forthcoming. So Alexander the Great, a very famous Greek king who conquered in battle and who reigned, who ruled the universe.
Yeah.
So I'm thinking about that guy now who can go out of Christianity and try to do something for the nation.
Exactly. Wow.
Eh.
Whoa.
So that's Alexander the Great.
Alexander the Great.
Eh.
So that's where you came up with this song, Alexander the Great.
That's why I come up with this song, Alexander the Great.
The Great.
Yeah.
Ebu please chapa you like the first 3 to 4 lines ama beti ya kwanza, kwa Kiswahili wanasema beti ya kwanza.
Eh. Okay. I am real, this is how I feel. I'll be great like Alexander. I am real, this is how I feel. I'll be great like Alexander. Can you feel me now?
Yeah.
You should feel me now.
Woo.
Can you feel me now? You should feel me now. And then here goes Alexander the Great. Alexander the Great.
Alexander the Great.
Alexander the Great.
Alexander the Great. Yo.
Alexander the Great.
Alexander the Great. Hey! But then nimesikia that song is a hit song, my friend. Hiyo song by the kitoka Alexander.
I thought about it well.
Yeah. Yeah.
Unlike the flaws in the past, you have to be very well prepared.
Yep.
You have to be well prepared.
Exactly. Exactly.
Yeah, now.
Exactly. Yeah, exactly. That is. So nimesikia that song is a very nice song, by the way.
Indeed. Thank you.
Alexander the Great, Alexander the Great.
Thank you. Much regards, much regards.
That song is a hit song. I can assure you that song ikitoka inatoka mzuri.
Yeah. Uh-huh.
But then that studio ni Youngster, Youngster.
Youngster. Just call it Youngster. Huwa hatuna maneno mengi.
Youngster.
Allan State, signed by Youngster.
Yep. Exactly.
I'm in that production house currently.
Yep. Yeah, with which producer? Kuna producer gani pale? Kuna producer uko na Kiddy.
Pale niko na Kiddy. Huwa namuita Kiddy.
Okay.
Kiddy.
Kiddy, Kiddy Boy, Youngster.
Kiddy. Yeah.
Yeah, so that song najua ikitoka itakuwa imeshika vizuri, itafanya vizuri.
Hakuna matatizo. My friends need to hear it straight from my telephone.
Yes.
It's in MP3 form.
Yes.
Then maybe the future will come with its own challenges. But kwa Kenya sahii nimefika.
Yes.
Nimekueleza hiyo video itatoka kwenye kama garage hivi.
Yes. Yeah. Lazima mali the real life.
Video itatoka kwenye kama garage.
The real lifestyle.
Hatujatengeneza kama Chinese.
Hapana. The real lifestyle. And why this song? Why this song now?
Aha.
Why this song now that now we are this state Kenya tunaendelea hivyo? Why this song? Unataka i reach specifically ku what people? What kind of people?
Well, tukizungumza kuhusu hii gharama ya maisha, where there is a hike in fuel prices, the cost of production goes high.
Yes. Yes.
In effect, bidhaa huwa zinapanda bei.
Exactly. Yeah, exactly. Automatically.
Zinapanda bei.
Automatically.
So nikizungumzia kuhusu Kenyangu, ni ile machungu ya kijana ambayo ako na, pengine mimi nasaka ganji na ni mziki.
Yes.
Pengine milango itanifungukia na ni shows. Lakini tuangalie ile hali ya mwananchi sahii.
The common mwananchi.
Guys cannot afford the commodities in the market.
Expenses ziko too high.
Ziko too high.
High. Huko.
So high.
Mafuta imepanda.
Mafuta imepanda.
The fuel is just so expensive too, my friend.
Indeed.
Oh my God.
Indeed.
Wow. So unamaanisha kwamba kimziki unaweza fanya mziki alafu ukapata ukatoka kimaisha, ama unamaanishaje?
Aha. Inamaanisha ukiweka fedha yako kwa mziki, you will plow back profits because that is your business.
Yeah. Wow.
It's music business.
Yeah, exactly. Yeah.
So kama utapata pato lako kutoka kwa mziki, inamaanisha we mwenyewe utakuwa umestation ama umebase wealth yako at some central point.
Yes.
Ita revolve hapo hapo. I'm not talking about sheer luck or vain knowledge.
Exactly. Yeah, exactly.
I'm talking about the reality.
The reality.
Hii ni uwekezaji. My time, my money is here in music.
The fact. Wow.
So hapo ni kufikiria.
Wow. So inamaanisha kwamba ile mambo na art na kuandika na katika mziki, which one now umebase gani?
Ehe.
Ukiangalia wewe umebase gani?
Unakuta art, all people are wealthy, all people that had been enterprising in their youthful stage,
Yes. Yes.
in their early life, are wealthy.
Yes. A wealthy.
Young people are rich.
Oh, yes.
They are rich with ideas.
Yeah, I understand.
Sasa mziki, I can say I am industry rich. I am corporate rich because mziki ni kitu itanifanyia mambo haraka.
Yeah. Corporate rich. Yes, exactly.
Art nitangoja sana ndo nivune.
Uvuke, man. Wow. So inamaanisha kwamba mziki ni rahisi mtu kutoka kimziki.
Kimziki wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi, lakini art inafanywa na mature people, watu ambao wanaweza wakatulia kwa muda mrefu.
Yes. Yes.
Do you know young people are energetic?
Yes.
They can either generate positive influence or spread negative energy
At a very rate.
at a very alarming rate. Sasa na mziki nikitoka studio niende kwa mfano, for instance, issue ni mihadarati, hapo nimepoteza nguvu kwa kiasi fulani.
Yes. Yes. Yeah.
I'm not supposed to be that guy.
Of course.
I'm not supposed to be that guy. I'm supposed to think that energy has to be used. But when you're thinking about staying in a studio alone and working on an art piece, it takes time.
Takes time, patience and all that.
You are very focused.
Wow.
So it's all in your guts. You develop that gut energy, gut strength,
Man. God, you know. Woo! Yeah. To put you through all that stuff, man.
through all that stuff.
My friends, this is Allan.
Yeah. Allan State,
Allan. Subscribe and comment there.
Mwapa Media, Mwapa TV.
Mwapa TV. Yeah. Yeah, exactly. So unasema kwamba now music inalipa, umeniambia kitu cha kwanza ndio hiyo.
Music pays, stay there and reap of its benefits.
Yep. Exactly.
Usiruke, usiache nyimbo yani imejawa na wadudu.
Yes. Okay.
Do bug spray projects.
Now the problem comes in here. Ama my question comes in here.
Yeah.
Now, what hii problem inatoka wapi that now unapata you produce a music, unatoa single moja, let's say okay, single music ama single whatever track, then hiyo unatoa ngoma iendi mahali, there's no, hakuna kupigwa kwa media, hakuna kufanya.
Let me just go in a different direction.
What is the problem?
Hiyo ngoma ambayo umetoa wewe msanii ambaye unaanza usanii, it better stay there. Inafaa ikae pale. If somebody comes to you na anataka memory, you need to have product. Lazima uwape kitu.
Exactly. Exactly.
Ondoa hii shauku ya kwamba oh, sitauza, sitafanya kitu. Don't even try to touch your head.
You should be positive on that, on whatever you're doing.
You should be positive on that. Alafu mziki ni ushairi. It starts from the ancient Roman Empire.
Yes.
These lines are four lines you have to sing. And then at the same time, when you are rhyming, it's now like the modern day police.
So you need to be very creative.
It's like the modern day police. It's 999. That is the number. In the USA, it's 911.
Wow. Music creation.
So, unafaa unazipiga tisa tu.
That is music creation. Music building.
Yani just be a striker.
Wow.
Just be a striker. Strike these chords early in your career.
Wow. Man. Wasanii mnasikia kitu hiyo.
Naam.
Those are punchlines from Allan.
Naam.
My friend, those are facts. Hii mambo ya muziki, that's the fact. Vile anaongea, it's like anatoa ile memory ambayo nimekuwaga nayo concerning muziki.
Naam. Naam.
That's what people wanna fail. Kwa sababu unaandika nyimbo yako kisha gala bagala. Then una expect ifike kule mbele msee aketi asikize hiyo nyimbo. Ni ngumu. You need to strategize whatever in whatever.
Okay. Okay.
Ama unamaanishaje?
Let me talk a little bit on confidence.
Yes.
You need to be confident in a way that suggests prop, set, go.
Yeah.
And then there is the harsh reality. There is the harsh reality. Kama Kama yani huna any influences around, that will be a crushing landing for you.
Oh my God. You need to have influence, man.
You need to have influences.
What?
Lazima uwe na influence.
Exactly.
You have to start from some place. Huwezi ukaniambia ni nil nil. Huwezi ukaniambia ni nil nil. Hii ni kitu ambayo inaenda.
Ni lazima uanze from somewhere.
You have to start from some place.
Creative mind inaanzia from somewhere.
Inaanzia from somewhere. Most definitely, you grew up listening to tapes, audio tapes. You grew up listening to, personally, I grew up listening to soulful music.
Soul music, yes. Soulful music, yes.
It must have been love, but it's over now. It must have been good.
Oh, yeah. I get there.
Da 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 da. And then there came now hip hop.
I get that. The hip hop music.
Hip hop music.
Wow.
102, 203, 304, and then you gotta breathe.
Yes.
Those sorts of things. So, in order to transcend now, the lines are hip hop, that's 911 on the dial.
Yep.
And then if soul music can transcend into the modern genre, that is R&B, then you can refer from the ancient civilization. Pale unaweza ukapata mziki, well arranged lines. Just take your time, maana ile kitu ukiingia kwa studio, that becomes something packed.
Wow.
You have to be very well prepared.
Wow. Man, get prepared. Get prepared. Be prepared, be prepared, be prepared. Kama ni msanii, usikuwe na haraka.
Kama ni msanii.
Keti chini.
Words of advice from the media guy.
Panga. Panga mziki, jipange, jiconstruct, jitengeneze.
Naam. Naam. Naam.
Andika mistari, andika punchline zako zenye ukipiga hivi taraki zimeshika, zimekamata.
Kweli.
Lakini ukipiga vitu zako unaokota unaweka hapo, unaokota unaweka, ni ngumu bro, inakuwa ngumu sana kutokelezea. Sikiza advice bro, hizo ni ma advice kali by the from your guy Allan. Leo nakwambia msanii, take this time. Kama una notebook, tafuta notebook with a pen, andikaga chini, because from tukimaliza hii show utakuwa bro ushapata kitu ya kufanya, ushajua what you're supposed to do in terms of your music career and in terms of your art. So Allan,
Naam.
umesema kwamba unafanya hizo vitu zote, una balance hiyo mambo yote, you are writing and all that na music.
Indeed.
So what are these challenges unapitia in terms of your art basically?
Kama art yangu, there needs to be capital.
Yeah.
A place to start up.
Yeah.
Yani unapata kwamba ni platform ambayo itakulaunch wewe into your future goals and ambition. Hiyo ndo changamoto kwa sasa. Yani hiyo fedha, hiyo fedha ni nadra.
Yani finance. Kupatikana.
Finance channels kupatikana.
Yep.
Yeah.
So wasanii kumbe wako pale wengi ambao wanaweza fanya mziki, wanaweza fanya art, lakini wanakosa finance, wanakosa let's say pesa ya kufanya whatever inataka kufanya, maybe kununua materials ama kwenda kwa studio kurecord.
Indeed.
So wasanii tu, sasa wewe unaweza sema kama wewe unapataje pesa yako ya kufanya, because nimetoka pale kwa studio nikapata unafanya ile ngoma.
Yeah.
What do you do?
Whenever you don't have a steady business or you are not being salaried, you need to go to personal savings.
Yeah.
Your savings account should have space now for your future aspirations as well as goals.
Wow, yeah. Yes. Exactly.
Hiyo usikose. As a young man, you're supposed to have something for yourself.
Savings.
You should not only spend.
Exactly. Yeah.
You're supposed to save some amount so that
Punguza revving, yeah? Punguza revving and all that. Hizo unapunguza.
ama una space out ile time ambayo wewe mwenyewe una take to have fun.
Yes. Oh yeah, exactly. Now you balance yourself. Very you maintain whatever you have. Ile little uko nayo una maintain. Hii ni ya kurep kidogo, hii ni ya kufanya kitu muhimu.
Naam. Naam.
So those are the challenges ambao tunapitia kama wasanii. Mnakosa capital na nini na nini. So unamaanisha kwamba msanii akiwa na capital, ako na idea, ako na talent, akienda kwa production, maybe like let's say ameenda kwa studio kutoka kurekodi ngoma, automatically ngoma yake inakuwa sawa, ama what do you mean?
From what I've said earlier, you need to write your music.
What else?
You are not rushing.
Exactly. Yes.
You are not under pressure from any negative parties.
Yes.
Sababu hawa watu ambao wanakuharakisha huwa wengine huwa wanakuangusha.
Exactly.
You will not have time to be creative that way.
Ya una speed up na you have na una muscle.
But mtu akikupa changamoto, unafaa ya kwamba una think differently.
Yes. Yeah. Strategically.
Una think differently. Sometimes Inakuwa kwamba umepitia mahali for a reason. Alafu shida nazo unaziweka chini.
Yep.
Ukiweka shida chini, unasonga.
Shida chini, unasonga mbele.
Unasonga. So please, as a young aspiring artist, you're supposed to have that creativity in a book.
Yeah. Yes. Yes.
Some things you will remember.
You write down.
Let me say 40% utakumbuka.
Exactly.
Nakuwekea on average. And because 40% utakumbuka.
40% utakumbuka. Wow.
Yeah.
Wow, that's good.
Yeah. Statistically, that's 48%.
Yeah, exactly. So, unafanya kwa product, unafanya kwa umesema umenitajia Young Ali, umenitajia unafanya kwa Youngster Production.
Youngster Production, Youngster the Music House.
Youngster Production. Yeah. So, yeah, unasemaje kuhusu the producers? Producers wanawasaidia because wamekuja na talent, then the producer ana cook that music ikuwe iko sawa.
It's simple. When I talk about a 40%, no one is 100%.
Exactly.
Ukinipa 40%, nikupe 40%, tuko na 80%.
Yeah.
That means you're going for excellence. Yani tunaenda kukumbuka enzi hizo ambazo hesabu ilikuwa chuma ngumu, huwezi ukaiacha.
Tuna exactly. Yes. Exactly.
So if we can be able to combine our efforts, then maybe we can bring the best out of us, talent wise.
Exactly. Yes.
So unapata kwamba we ni msanii, unasaidia the music producer, na pia na yeye anakupa skills.
In terms of your ideas. Watu ile idea uko umekuja nayo.
You don't have to understand everything that goes on in a music production house, but it's key for you to be part of modern technology.
Yes. Exactly.
Uwe umeinteract na watu ambao ni computer wizards.
Yeah, they watakuwa na knowledgeable.
Hao watakutoa mahali.
Yes.
So it means your input now should be correct. You should give the correct amount. Tusilete vitu za kuoza.
Okay, vitu za shagala bagala as I said earlier.
Yeah, somebody might say, nikiandika I'm losing some things. But yes, umeandika, umecapture vitu ambazo ziko nje ya ulimwengu kuliko ile ambaye ameenda na hajai express.
Nataka freestyle.
You're supposed to express yourself also. Now understand what I tell.
Exactly. Now you're coming to my point.
Now I'm coming to the point.
Yes. So lazima uandike. You have to sit down. Kaa chini, jicompose.
Lazima uandike because hakuna story ati watu wengi wamefikia hiyo level ya genius.
Ah.
Mwingine ataifanya ki-opera, mwingine ataifanya ki-opera performance style, alafu atasema niangushie mistari kadhaa, nibaki na mistari kadhaa.
Genius is a few.
Hiyo ni opera style.
Exactly.
But if you are well structured, if your goals are, then it seems as though you're going far.
Now, what is the difference now here comes in, eh?
Far than disorganized party.
Okay, now the thing is here.
Further.
Kuna this what we call, nasia kuna recording artist na kuna performing artist. Kuna recording artist na kuna performing artist.
Recording artist. Naam.
Kuna jamaa anakuambia I cannot do what? Mimi niko sawa sana when it comes to live performance. But mambo kuna kwa studio anaweza kurecord na nini na nini, I'm not with that much. Napenda live recording. What is your point with that between a recording artist unaingia una record kwa studio na wale ambao wanafanya they are good in live performing? What is your point on that?
My point is, if you are a recording artist, that means you're slow to pick up that art uishowcase. Hiyo itakuja as a product of your time invested. Lakini if you are a performing artist, you're confident enough to go on stage, alafu kila kitu yako inakufuata.
Yes. Yes. Wow. Wow.
Hawa ni watu ambao wako rare, huwa tunawaheshimu sana. We respect them.
The performing artist.
We respect the performing artist.
Yes.
You're supposed to be close to some positive influences so that you do not lose your creativity. Kama umefika hiyo story ya kwamba uko kwenye stage, you're supposed to move.
Exactly.
You're supposed to even take it further.
To move with the flow. Yeah, you have to flow.
Ehe. Wewe unaweza ukaenda mpaka kwa movies.
Yeah, you can just do that.
Unaweza ukaenda mpaka kwa movies. Naam. Naam.
Wow. And that's nice. That's nice.
Naam.
So, by the way, thanks for kuja.
Na, sawa.
Thanks for kuja kwa Mwapa TV.
Mwapa Media, thanks for being the host, thanks for having me.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na ukaribu tena. By the way, kama mnataka msi arudi tena, comment hapo hivyo. Tuambie tunataka Allan the State arudi tena kwa show. Labda kuna mambo hajamaliza.
Hamna mambo.
Najua huyu jamaa ako na vitu mingi sana, ako na vibe nyingi kwa kichwa.
Hakuna mambo.
Ako na ideas mob sana kwa kichwa.
Hakuna mambo.
Zenye hata bado sijagusia, bado naona kuna vitu bado sijaongea na yeye.
Naam.
So, kama unataka rudi tena kwa show, comment hapo. Let Allan bado kwa show, tubonge na yeye. Kwa sababu unaona jamaa ako na ideas, ako na creativity kubwa sana na ako na advice kwa wasanii. Ako na advice kwa wasanii ambao ukishika vizuri Utafika mahali. So karibu sana Allan, karibu tena kwa Mwapa Media.
Mwapa Media, thanks for having me.
Yes, karibu sana. Karibu sana.
God bless you.
Na by the way, do you have your, let's say, the handles, labda channels nini, YouTube? Are you on YouTube?
No, I'm on Facebook.
Yes.
It's simply Allan Mjomba. I go by my real names.
Allan Mjomba.
Allan Mjomba on Facebook.
Wow.
Hapo nitakupata.
Yeah.
Just send me a friend request.
Yes.
Alafu niwe ninatoa ma friendly advice kwenye handle yangu.
Yeah.
Hapo hivyo.
Rudia tena hapo Allan Facebook Allan Mjomba.
Allan Mjomba. Facebook Allan Mjomba.
Okay.
A double L A N, alafu Mjomba, uncle in Swahili. Yeah.
Mjomba, Mjomba, uncle in English, Mjomba Kiswahili.
Yeah. Yeah.
So Allan Mjomba.
Allan Mjomba.
Wazi kabisa Allan Mjomba.
Na.
Karibu sana kwa show tena siku nyingine.
Shukran kabisa.
Tutakuita. Mimi najua lazima tutakuita. Naona kuna vibe ambayo uko nayo yenye ambayo kule nje najua wasanii wengi hawana.
Ehe.
Nataka uki share, unajua it's good to share.
It's good to share.
Umenifurahisha kwa sababu you are sharing your very critical ideas zenye ambazo kuna watu wengi wanazizibia wafanye wao wafaidi wao. But wewe just giving information for free.
Plus I'm giving information. Indeed.
That is very good. That shows you have something in you.
Huh. I see.
And that something in you should come out to the society. They should know what is supposed to be done there. Watu wajue what they're supposed to do.
I see. I see.
Society pande juu. So karibu tena siku nyingine.
Sawa kabisa. Shukran.
Tutakuita sana Allan Mjomba katika show.
Shukran.
Na tutaongea mengi zaidi, mengi zaidi.
Sawa kabisa.
You have been with Mwapa here and Allan Mjomba. But this show imekuwa moto. We, wase. Wase, hii show si haiko mchezo. Hii show imekuwa moto. Kwa sababu nimejipata sometimes naenda kwa blues. Sijielewi, nashindwa bwana, naongea vibes ndio bado sijashikanisha. But imekuwa show poa. So subscribe pale chini, like, comment, share ndio upate more videos of Mwapa TV. Safi sana watu wangu wa Vungu, au Vungu. Safi sana watu wangu wa nguvu tena mara nyingine. Mwapa